NADUPA TV, Dupoto Olosho Lang.
Mtazamaji wa NADUPA TV, hii leo niko katika maeneo ya Magadi katika shule ya msingi ya Magadi na vile vile Junior School, ambapo leo tumefika katika maeneo haya kuangazia mwanafunzi mmoja ambaye anafanya kweli katika utangazaji. Hiyo leo basi tukaamua kufika katika maeneo yale kuangalia mambo jinsi yanavyoendelea katika shule hiyo na vile vile pia tuweze kumwangazia huyu mwanafunzi. Kwa hiyo andamana nasi katika shughuli hii sako kwa bako hadi tamati. Hamjambo wanafunzi?
Hatujambo.
Hamjambo wanafunzi?
Hatujambo.
Mwambaje?
Hatuna la kuamba.
Shukran zaidi. Nashukuru Maulana sana kwa kutuwezesha kufika eneo hili siku ya leo, eneo ambalo kuna joto jingi sana. Manake mahali mimi nimetoka kuna baridi nyingi, lakini hapa nahisi kwamba mwili unazidi kusisimuka. Nimefika leo katika eneo hili la Magadi, hususan katika shule ya msingi ya Magadi kuweza kuangazia mwanafunzi mmoja ambaye ana talanta ya utangazaji, ndiposa pia tuweze kumpa nafasi ya kuweza kufanya kweli na pia kuweza kuonekana, angalau pia yeye aweze kufikisha maono yake mahali angependa kufika. Labda siku zijazo tunaweza mpata akiwa mtangazaji katika runinga ya Citizen ambayo inaongoza katika taifa la Kenya, ama labda runinga ya NTV ama KTN ama labda Radio Jambo, Radio Citizen ama Spice FM, yeyote ile, kwa sababu talanta inaweza kupeleka kokote kule. Hata anaweza pia kufanya katika BBC, manake talanta haina mipaka. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha huyo mwanafunzi ambaye ni mtangazaji, ndio tuweze kuona yule gwiji ambaye anazidi kutamba katika shule ya Magadi. Mambo vipi?
Salamu.
Najulikana kama nani?
Wilson Supeet.
Wilson Supeet. Weka sauti kama mwanahabari.
Ndio.
Wilson Supeet.
Supeet.
Kwa hivyo wewe ndio Stephen Letoo wa huku.
Sio Stephen Letoo.
Aha.
Rashid Abdalla.
Rashid Abdalla.
Ndio.
Kwa hivyo hamtambui Letoo ama vipi? Ama labda Rashid Abdalla ndio labda unatangaza kama yeye.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo nikikupa nafasi unachangamsha zaidi.
Sana.
Mpaka Rashid Abdalla akiwa kule maeneo ya Nairobi anapiga simu anasema mniletee huyo kijana.
Ndio.
Shukrani zaidi. Makofi kwa mtangazaji wetu. Kwa hivyo ningependa kukupa nafasi basi, Rashid Abdalla wa Magadi Primary. Ndio Rashid Abdalla wa Nairobi pia kuone, pige simu aseme huyu kijana ndiye atavaa magwanda yangu nikiondoka pale na Lulu Hassan, yeye pia kuja na Lulu Hassan wake.
Ndio.
Si ndivyo?
Ndio.
Kwa hivyo mtazamaji wa NADUPA TV, ningependa kumpa nafasi basi mwanafunzi huyu aweze kufanya ile tunasema kwamba ni freestyle performance, ndio muone kwamba hapa pia Magadi kuna magwiji ambao wanaweza kufanya utangazaji jinsi ambavyo anasema kwamba anaweza kufanya kama Rashid Abdalla wakiwa na Lulu Hassan wake. Kwa hivyo uwanja ni wako, unaweza kwenda maeneo yale fanya mambo yako pale mpaka wakurugenzi wa kampuni ya Magadi wafike hapo waseme nini inaendelea hapa.
Asante. Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa zetu za kweli tendeti na za kuaminika. Hii ni stesheni yako maarufu na uienziwe ya NADUPA. Hata hivyo mtazamaji, sio mwingine bali ni mie wenyu Wilson Supeet tayari kwa taarifa hizi. Ningependa tuanze na habari za hivi punde ambapo ni kwamba mwenyekiti wa kundi la vijana wa Kajiado West Youth Alliance Torres Lemeria tarehe 10 mwezi wa 10 ataandikisha historia kuwa mwenyekiti wa kwanza kuweza kukuza talanta kupitia michezo ya kandanda yani soka.
Siku hiyo atakayekuwa mgeni mheshimiwa ni mdhamini wa dimba hili, mratibu wa ikulu ya Rais Bwana Katoo Ole Metito. Ikikumbukwa kuwa Torres Lemeria ndiye mwenyekiti wa kwanza kuweza kukuza talanta kupitia michezo ya kandanda, yani soka. Pia mtazamaji, ikikumbukwa kuwa Torres Lemeria ndiye mwenyekiti wa kwanza kutokea katika jamii ya Lodokilani baada ya jaribio la Francis Lelit kuambulia patupu hapo awali. Na mtazamaji, tukiachana na hayo, tuangazie mengine ambayo yanayohusu mwanafunzi mmoja kutoka shule ya msingi ya Embulie Primary ambaye aliyevunja rekodi katika michezo za shule za msingi na kuwa mfungaji bora katika kiwango ya taifa, yani national level top scorer kama vile wanavyosema wenzetu kwenye lugha ya Kimombo. Na mtazamaji, kufikia hapo, wacha nikuache na kibwagizo kwamba mgagaa na upwa hali wali mkavu. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, yani kusema tu asante kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho kwenye runinga hii ya Lake Magadi, runinga station nambari 1 kote nchini. Na mimi ukiniita Wilson Supeet nitaridhika.
Makofi! Kwa kweli Supeet amefanya mambo ambayo sikutarajiwa kwamba ataweza kuifanya. Manake amefanya utangazaji mmoja ya kukata na shoka, na kwa kweli alivyosema kwamba yeye ni Rashid Abdalla wa Lake Magadi, kwa kweli yeye ni Rashid Abdalla na nimekubali. Na Rashid Abdalla ukiwa na Lulu Hassan kule maeneo ya Nairobi, hususan katika kituo cha Citizen, kuna Rashid Abdalla pia huku Magadi ambaye anatema madini kutema. Kwa hivyo tungependa zaidi uweze kumwalika katika kituo cha Citizen TV pia yeye apate nafasi ya kuweza kutangaza, manake unaona kwamba kijana ameiva na ameungua kwa kweli, na si kwa sababu ya jua ya Magadi, lakini kwa sababu ya ile talanta ya utangazaji ambayo imo ndani yake. Supeet, kando na kufanya utangazaji labda wa taarifa, unaweza kutangaza kabumbu?
Naam. Kabumbu sijawahi jaribu, lakini nikijifunza naweza nikafanya. Ndio.
Kwa hivyo maanake mimi ni mtangazaji wa kabumbu, nimebobea zaidi, nimeweza kufanya kazi na watangazaji karibu wote watangazaji wa kabumbu humu nchini, maanake nimeshirikiana nao wote, kina Ali Hassan, kina Diblo Kaberia, nimekuwa na wao. Kwa hivyo ukiwa mtangazaji, kwa sababu kuna wale ambao wanafanya utangazaji ndio kama Rashid Abdalla. Rashid Abdalla hawezi kufanya utangazaji wa mpira, lakini anaweza kufanya taarifa. Kwa hivyo sijui kama wewe unaweza fikiria labda ufanye utangazaji wa kabumbu ama wewe ni taarifa peke yake?
Kulingana na mimi ningependa tu kuwa wa taarifa.
Taarifa tu.
Ndio.
Kwa hivyo mambo ya kabumbu hautaki.
Hapana.
Na labda kwa utangazaji wa kwa taarifa ungependa kufanya katika awamu ipi? Maanake kuna siasa, kuna masuala ya michezo, na kuna masuala pia ya jamii, na kuna pia ile tunasema kwamba ni investigative journalism, utafiti.
Utafiti.
Kwa hivyo sijui ni gani wewe ungependa kufanya specialization labda ukienda kuendeleza masomo yako.
Kwangu mimi ningependa kufanya ya masuala ya siasa. Ndio.
Kwa hivyo wewe unataka kuwa political reporter.
Ndio.
Na unajua kwamba Leto ni political reporter. Kwa hivyo it should be your focus. Kwa sababu ndio umesema kwamba unataka kuwa Rashid Abdalla, ndio unaweza kuwa unakwenda kuketi pale kusoma taarifa, lakini lazima uanzie pale kwenye kuripoti.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni masuala ya siasa.
Ndio.
Shukran zaidi, shukran zaidi, shukran zaidi kwa sababu ya shughuli hiyo ambayo unazidi kuifanya, na labda kama ninaweza mpata pia mwalimu wake wa Kiswahili, manake jinsi ambavyo anazungumza Kiswahili yake Mr. Supeet, kwa kweli ningependa kujua mwalimu wake ni nani, manake anafanya kazi nzuri sana. Jambo mwalimu, wewe ndio mwalimu wa Kiswahili?
Nzuri sana. Mimi ndio mwalimu wa Kiswahili grade ya 8 hii katika shule hii ya Lake Magadi.
Aha. Kwa hivyo wewe ndio unamnoa jamaa kwa kweli?
Ni mimi namlea, basi ni mimi namjaribu kumfunza na kumsaidia kukuza talanta yake.
Kwa hivyo wewe ndio unainoa ile kisu ipate kukata nyama kwa kweli.
Mimi ndio mimi najaribu kumnoa nione kama atafika kileleni.
Aha. Aha. Shukran zaidi. Mtazamaji wa Nadupa TV, huyu ni mwalimu Wa Wilson Supeet. Mwalimu anajulikana kama nani?
Elijah Kitende.
Elijah Kitende ndiye mwalimu wa Kiswahili, anamfunza Wilson Supeet pamoja na wanafunzi hao wote unaoona hapa. Na tumefurahi sana kuweza kufika katika shule hii na kuweza kuangalia yale mambo ambayo yanafanyika hapa, na kwa kweli kuna talanta ambayo inazidi kukuzwa hapa, na tunashukuru Mungu zaidi kwa kutuwezesha kufika hapa na kuweza kuangazia mtangazaji huyu ambaye tunajua kwamba kwa siku zijazo atakuwa mmoja wa wale wanahabari tajika katika taifa la Kenya. Shukrani zaidi.
Karibuni sana Nadupa TV. Na nikiweza kwanza, kabla sijaingia ndani kabisa maelezo kuhusu mambo ya shule ya Magadi, naweza kwanza kupeana introduction ama kujuana. Mimi kwa majina naitwa Patrick Sayianka, mwalimu mkuu wa shule hii, na shule hii sijakuwa kwa muda mrefu, sasa niko na miaka 2 hapa, nilikuja mwaka uliopita. Na pia naweza sema ya kwamba ingawaje mimi ni mwalimu mkuu kwa hii shule, katika nyanja za elimu pia mimi ni kiongozi wa walimu katika Kajiado County. Mimi ni treasurer wa kikundi ya walimu ambayo inaitwa Kenya National Union of Teachers, Kajiado County mzima. Kwa hivyo mimi pia ni kiongozi, na karibuni kwa shule yangu. Shule hii iko na darasa kuanzia shule ya chekechea, darasa la kwanza, ingawaje siku hizi tunaita gredi kwa sababu ya mfumo mpya ya CBC, gredi ya kwanza hadi la 6 na pia gredi ya 7 hadi la 8. Na shule hii sio kubwa sana, lakini ukiangalia idadi ya watoto wale tuko nao sasa hivi, ukijumlisha wote kuanzia shule ya chekechea, niko na wavulana 297 na niko na wasichana 246, wote watakuwa watoto 543. Hawa watoto ukiangalia hapa ni kampuni ambayo inaitwa Magadi Tata Chemicals, na wale watu wanafanya kazi hapa ni watu tofauti tofauti, kuna makabila yote, lakini sana sana wale wanafunzi niko nao kwa shule, wengi wao ni watoto ambao wanatoka Umasaini. Kati ya watoto 543 utakuta ya kwamba wale ambao wanatoka kwa makabila mengine ni chini ya watoto 100. Kwa hivyo inamaanisha kwamba watoto wengi wametoka sehemu mbalimbali hapa Magadi. Watoto wetu tunawapata sio kwa town peke yake, kwa sababu sana sana hapa town kuna shida ya mahali ya kukaa, manake nyumba zile ziko hapa ni za kampuni na ni wafanyikazi. Kwa hivyo sio rahisi kupata nyumba ya kukaa. So watoto wengi tunawapata huko nje kutoka mahali inaitwa Irparakuo, mahali inaitwa Mrandawa, mahali inaitwa Oloporo na mahali inaitwa Oloserian. Hapo ndio tunatoa watoto wetu. Wengine wanatembea kilomita mingi hadi hata kilomita 10, lakini wanakuja kwa hii shule. Sababu ya wao wengi kuwa kwa hii shule, sana sana shule hii imekuwa kwa miaka mingi, hata wakati wa ile mfumo wa 8-4-4, imekuwa ni shule ambayo ilikuwa inafanya vizuri katika nyanja za kitaifa ama masomo ya kitaifa, kwa mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo unakuta ya kwamba watu wengi wamependelea shule kwa sababu ya ile performance ambayo iko nayo, na ndiposa unaona watoto wengi wanaletwa hapa. So kwa hiyo mfumo wa 8-4-4 ilienda na tukapata mfumo mpya ya CBC, na hiyo CBC najua watu wengi hawajaelewa zaidi, lakini sisi kama walimu tuliweza kupata training kidogo, ama tunaweza sema tumetrainiwa, ijapokuwa sio sana, lakini at least sasa tunaweza tukaweza kushikilia watoto na kuweza kuangalia kwamba wanafanya vizuri katika madarasa. CBC yenyewe, sana sana ukiangalia inaanza kuanzia shule ya chekechea mpaka hiyo darasa la 8 ama grade ya 8. Na tofauti kidogo iliyoko, hii mambo ya CBC haina mambo ya mitihani sana sana. Unajua ile 8-4-4 ilikuwa ni mambo ya mitihani, ukianguka mtihani kwisha wewe, kuna mahali unaweza enda. Lakini kwa hii mambo ya 8-4-4, I mean ya CBC, sisi tunasema kama walimu ni mfumo mzuri sana. Ingeweza kusaidia sana watoto kwa sababu watoto wengi wako na kipaji tofauti tofauti. Na kama mtoto kwa mambo ya darasa hajakuwa mzuri zaidi, anaweza kuwa na kipaji ingine ambayo kama labda pengine kukimbia, Kucheza mpira, labda hata mambo ya uongozi. So anaweza kuwa na vipaji mbalimbali ambaye anaweza akajifunza na anaweza kuwa atajisaidia nayo baadaye. Tunasema CBC ni kitu mzuri sana, ijapokuwa iko na shida zake, kwa sababu sana sana ukiangalia shida ile iliyoko kubwa ni kwamba sisi kama walimu tunaona ya kwamba pengine tumekimbilia sana, yaani tunasema serikali imekimbilia sana kabla hatujajitayarisha kabisa. Sababu hata saizi ukiangalia bado tuko tu na shida ya walimu. Sana sana ukiangalia gredi ya 7 na la 8 tuko na shida ya walimu wale ambao wanaitwa walimu wa junior school. Na tena hata wale tunawapata ni shida tena, kwa sababu hawajatrainiwa hata kidogo, hawajafunzwa vizuri. Wao wametoka tu kufunzwa kwa university, yeye anajua ile subject amepewa, lakini ikifika mambo ya kufundisha inakuwa ni vigumu kwa wale walimu kuweza kusaidia wale watoto. Tena pia shida ingine ambayo tunaona hapo kwa junior school ni ya kwamba unakuta ya kwamba wale walimu tunawapata sana sana wako katika laini moja, laini ambayo tunaita arts. Maana mwalimu anaweza kuwa anafundisha Kiswahili, CRE, lakini walimu wa sayansi ni ngumu sana kuwapata. Shule mingi hapa, hata ukizunguka katika tarafa hii, si wengi wako na walimu wa sayansi, wengi wako na walimu ambao ni wa arts. Kwa hivyo ni vigumu sana kuelekeza watoto vile wanatakikana, especially saa zile ambayo wataenda kitu ambayo tunaita pathways, itakuwa ni vigumu kwa sababu sciences pengine itakosa watu. Nikisema hivi nasema ya kwamba shule hii ni shule ya zamani sana. Ilianza mwaka wa 1956 wakati wa ukoloni. Kwa hivyo ni shule imekaa na imetengeneza, imeleta watu wengi wakubwa sana. Nikipeana tu mifano wale ambao nawajua, kwa sababu kuna labda pengine wale ambao siwajui. Peana mfano, kuna ule ambaye alikuwa anaitwa the late Martin Shikuku, alisomea hapa. Kuna pia huyu ambaye saizi yuko na Chief Justice, na sijui kama anaitwa Chelule, alisomea hapa. Kuna huyu mkubwa wa mambo ya HIV, huyu anaitwa Dr. Nzala, alisomea hapa, na wengine wengi ambao siwezi wakumbuka. Lakini shule hii imeweza kutengeneza watu ambao katika dunia hii wanasaidia sana kwa mambo ya masomo. Na naweza kusema ya kwamba kwa upande wa vipaji, sisi katika shule hii tunapeana mambo ya masomo ya darasa ambayo tunasema academic. Lakini pia sana sana tunazingatia mambo ya co-curricular activity, zile ambazo ni masomo ya nje ya darasa. Katika mfumo wa serikali, muhula wa kwanza tunakuwaga na mambo ya mziki, mambo ya drama, mambo ya ukimbiaji. Kwa muhula wa pili tuko na mambo ya mipira. Muhula wa tatu ndio tunafanya mambo sasa ya darasa. Katika hiyo mambo ya talanta ama mambo ya vipaji, watoto wengi wetu wameweza kufaulu na kufika katika county level, sana sana kwa mambo ya ukimbiaji na kwa mambo ya mpira ambayo tulifanya muhula uliopita. Nikipeana mfano moja ambayo imeturidhisha zaidi ama imetupendesha sana, unaweza kuta kwamba watoto pia wamejiingiza katika mambo ya social media, na kati yao kuna kijana mmoja ambaye aliweza kujifundisha yeye mwenyewe akisaidiwa na mwalimu wake wa Kiswahili pamoja na mimi, na ameweza kuendelea mbali kabisa kwa mambo ya utangazaji, na amekuwa ni mtu ambaye tunamtumia kila wakati tukiwa na mambo ya mikutano ya wazazi, anatangaza. Tukiwa na jambo fulani ambalo tunataka kuhimiza kwa watoto, tunampatia kitu fulani ama tunamwandikia na anaweza kwenda kusoma na anaweza kusema hiyo habari ifike kwa kila mtu. Kwa hivyo kijana huyo ametupendeza sana, na ni kijana ambaye tunaamini ya kwamba akipata training ama akipata wale watu ambao wanaweza kumsaidia kumwelekeza, anaweza kuwa mtu wa maana dunia hii sana sana kwa mambo ya social media. Na kwa hivyo labda kuna mengi naweza nikasema katika mambo ya shule hii, lakini naweza sema ni shule nzuri sana, na ni shule ambayo imetoa watu wazuri, imetoa watu wakubwa sana, na ni shule ambayo iko katikati ya town. Lakini kitu moja naweza himiza, shule hii kwa upande wa nidhamu iko juu sana. Hata kama tuko ndani ya town, lakini nidhamu iko juu sana.
Well, pia huwezi kosa ya kwamba shule hii hapa ndani ya hii town tuko na shule mbili. Kuna hii shule ambayo ni ya serikali na sisi tuko na watu tofauti tofauti. Tuko na wale watu ambao wanajiweza na wengi ni watu wale ambao hawajiwezi kimaisha. Kwa hivyo tuko na watu wote, lakini pia kuna shule nyingine ya pili katika town hii ambayo inaitwa Magadi Soda, naye ni wale ambao wanaweza kujiweza kwa mambo ya kifedha, na kwa sababu ni shule ambayo ni ya private na inatumia pesa mingi sana. So utakuta ya kwamba hata ingawaje kuna hiyo shule na wanafanya vizuri, lakini bado still watu wanaleta watoto kwa hii shule wengi kwa sababu ya ile kazi ambayo tunafanya. Kwa hivyo nafikiri inaweza fikisha hapo kwanza, nikisema ya kwamba karibuni sana Nadupa TV na nawashukuru kwa sababu ile kazi mmekuja kufanya hapa, na pia naweza kuwashukuru ya kwamba sisi ni watu ambao tunasema tuko mbali na mambo mengine ama kujulikana katika dunia, na tukipata watu kama nyinyi ambao wamejitoa na kuweza kutuelekeza, kuna mengi ambayo tunaweza tukawaelezea ambayo tunafanya, na ni mengi ambayo inaweza saidia community. Asante sana.
Mtazamaji, hii ni tafakari iliyonichukua muda wa takriban mwezi mzima kuwaza na kuwazua kuhusu baraste ya kila mja mwenye lengo la kufaulu maishani. Katika hili nimelipa kipaumbele jinsi wanafunzi wenye maono mithili ya nyota ing'aayo alfajiri kuashiria nafasi mpya kwa wote kujilinda na kuhakikisha wamefuzu ya kujizolea ushindi kielimu. Katika kila shule nchini Kenya, walimu na wote wenye nia njema kwa wanafunzi wao wapendwa hujitia za mcho kuhakikisha wamepata elimu bora kwa ujino na ukucha. Furaha yao ni kuwaona wana wao wapendwa kimasomo wakiishia kuwa wanajamii muhimu kama vile walimu, madaktari, rubani, wakunga, wahandisi pamoja na wengine kwenye siku za usoni. Hata hivyo, kwa mara nyingine, ndoto na matarajio huishia kuwa hasa pale mambo yanapoanza kwenda visivyo. Siku wanapoashiria kupata kugundua kuwa daktari tarajiwa ameringwa mimba au mhandisi tarajiwa tayari ana mchumba kisiri. Hapa huwa dhahiri shahiri kuwa taharuki kuhusu malengo ya muhusika huzuka pamoja na hatima yake kusalia kuwa kitendawili ambacho ni adimu na nadra kukitegua. Mkunga tegemeo wa kesho hujipata katika hali ya ati ati. Vile vile itakuwa vigumu kuingia akilini jinsi binadamu mwenye akili timamu na mawaidha kila kuchao kuishia kufanya maisha yake kuwa kama mpira wa kandanda ugani Etihad ama Old Trafford au CTR ielekezwayo popote na upepo. Ili nisiwe mwingi wa hisia chungu zilizonijaa moyoni, na wasihi wanafunzi wenzangu wapate kujua kuwa majuto ni mjukuu na huja baadaye. Mawaidha haya pia ni almasi isiyopatikana kirahisi. Swala la mwana kubeba mwana mwenzie tumboni au kutotilia masomo maanani ni mtego ambao kujinasua ni hekaya za Abunuwasi. La kuavya mimba pia lisisikike miongoni mwetu na iwe nadharia ambayo kihalisia haipatikani. Na mtazamaji, kufikia hapo naona muda umetupa kisogo, na ni kweli waliosema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho hawakutuhadaa wala kutulaghai. Nami kufikia hapo sina la ziada, la ni kusema tu asante kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho kwenye runinga hii ya Nadupa, runinga station nambari 1 kote nchini. Nami ukiniita Wilson Supeet nitaridhika.
Makofi. Ameiva ama hajaiva? Ameiva. Si tumshangilie na makofi basi. Hey, mazee umeiva bana. Hey, hadi ninaanza kusweat hata ingawa huku kuna joto, lakini joto limezidi. Da, nimekubali. Ndugu yangu umeiva ya kutosha kabisa, ile umeungua hadi. Natumai kwamba Rashid Abdalla popote alipo kwa kweli atakuwa anakutizama, na nafikiri kwamba atakuwa anaandaa labda makala fulani uweze kufika kule maeneo ya Citizen ufanye mambo yako fresh kabisa.
Ndio.
Kuna mtangazaji pia katika eneo la Umasaini, lakini anatoka kule maeneo ya Kilgoris, anajulikana kama Stephen Leto, ambaye ni mwanahabari hususan reporter wa masuala ya siasa. Sijui labda una maneno yapi kwa Stephen Leto?
Kwa Stephen Leto, ningependa kumwambia siku moja ningependa kumuona. Ndio.
Rashid Abdalla?
Naye pia. Ningependa kumuona.
Kwa hivyo Kwa hivyo ukipata nafasi labda ya kutangaza, ungependa kutangaza katika kituo gani ya runinga?
kuonana naye. Citizen.
Citizen TV. Hautaki ingine?
Hapa.
Kwa hivyo ni Citizen peke yake.
Ndio.
Nafikiri kwamba kina Linus Kaikai, kina Rashid Abdalla, kina Steven Leto, kina Kirui pale wote wanatizama na nafikiri kwamba watakuwa basi wanajaribu kila wawezalo wampe kijana nafasi ya kuweza kufanya shughuli yake. Kwa hiyo mtazamaji wa Nadupa TV, leo tumekuwa naye Wilson Supeet, mwanafunzi katika shule ya msingi ya Magadi, mwanafunzi ambaye kwa kweli yuko katika grade ya Grade ya 8.
8. Ndio.
Ni mwanafunzi ambaye yuko katika grade ya 8 na anatema madini kutema kwa kweli. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye akipewa nafasi hivi sasa katika runinga Citizen kwa kweli atatosha mboga.
Kwa jina naitwa Ann Supeet kutoka Magadi.
Okay. Na kijana?
Kwa majina ni Wilson Supeet. Nimetoka shule ya upili msingi ya Magadi.
So kwa hivyo wewe uko kwa junior secondary?
Ndio.
Aha.
Grade ya 8.
Grade ya 8.
Ndio.
Kwa hivyo uko karibu kuondoka.
Ndio.
Na utaondoka kwenda mahali ingine ama utakuwa papo hapo?
Nitaondoka wakati utakapowasili.
Aha.
Nitaondoka.
Aha.
Nita join shule ya senior huko majuu, Mungu akinijalia.
Aha. Huko majuu.
Ndio.
Kwa hivyo ungependa kujiunga na shule gani basi labda ukipata nafasi basi baada ya ukimaliza grade ya 8?
Kwangu mimi ningependa kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet, Nandi.
Kapsabet.
Ndio.
Aha. Kule kwa kina rais wa pili wa Kenya, Hayati Daniel Toroitich arap Moi.
Wa pili. Ndio.
Aha. Mama? Kwa hivyo huyu kijana alianza kupata, labda ulianza kuona huyu kijana kuna talanta labda lini?
Alianza kupata akiwa grade 5.
Inua sauti kidogo kwa sababu ya
Alianza kupata akiwa grade 5. Alianza kujifunza. Akaniambia uende unitolee miti. Akaandika Citizen, na hata hiyo miti bado tu niko naye kwa nyumba. Akaandika Citizen. Unaona tu akisimama peke yake kwa miti. Anaanza kujiongea peke yake, nikasema ai, huyu kijana wangu kweli atapatwa na simu siku hizi. Anaongea tu peke yake. Na nimpenda kijana, nampenda sana. Huyu ni last born wangu, alikuwa ananiambia tu mamangu, usikuwe na shida, nitakujengea nyumba ya mawe. Kweli sana alianza kujifunza hiyo kazi. Sasa wakati alikuwa anatembea kwa mashule, akaenda kwa mabarasa ya watu wanaenda kutangaza hapo. Sio kijana mbaya, ni kijana ako na bidii.
Kwa hivyo kijana haogopi kabisa, hata kama ni halaiki ya watu.
Hata nilikuwa nasema huyu kijana wangu hata sababu mimi nimekuanga ni mtu anakuanga na nikiona watu naogopa, lakini yeye haogopi kitu. Hata wakati alienda Kabarnet, sikulala usiku. Nakumbuka tu kijana wangu ananipigia simu ya wenyewe. Ananiambia mamangu, wacha wasiwasi. Niko sawa.
Vyema kabisa. Buda.
Ndio.
Naona uko fiti mbaya.
Ndio.
Nimeambiwa kwamba wewe ni mtangazaji mmoja hatari sana.
Ni kweli.
Labda mambo ya utangazaji ulianza kufikiria ama labda ulianza kuona uko na hii talanta wakati upi?
Siku moja nilikuwa ninatazama habari kwa runinga ya Citizen. Ilikuwa inachapishwa na Rashid Abdalla. Kuna maneno aliyokuwa akinena. Sasa nami nikaamua kuyanakili. Nikasema acha nijaribu kunena haya maneno jinsi Rashid Abdalla anavyofanya. Ni wakati nilipokuwa nanena haya maneno yalijitokeza tu kama vile mtangazaji anavyotoa taarifa. Ndio sasa hapo nikaanza kusema wenyewe niko na hii talanta, so wacha niamue kujitokeza, nione kama nitapata usaidizi.
Kwa hivyo ukaanza, manake mama anasema kwamba ulikuwa unachonga miti, unaandika Citizen. Kwa hivyo ulikuwa umependa Citizen kabisa.
Ndio.
Ukapendezwa kabisa na Rashid Abdalla.
Ndio, na Steven Leto.
Kwa hivyo inaonekana kwamba pale Citizen TV ndio ungependa sana ukipata nafasi ufanye kazi pale.
Ndio, nikipata nafasi itakuwa ni furaha kubwa sana. Ndio.
Kwa hivyo ni wakati upi ulianza kufanya labda tangazo lako la kwanza?
Nilianza tangazo langu la kwanza Disemba mwaka wa 2022 baada ya kumaliza mtihani wangu wa kitaifa wa grade ya 6 KPSEA. Ulikuwa ni mwaka ambao serikali ilikuwa inajadiliana ya kwamba kuhusu mtaala wa CBC. Je, itatolewa au vipi? Nikaamua kutengeneza habari kuihusu. Ndio sasa nikaanza kuichapisha, nikaambia mandugu zangu, Na wadada zangu wanichukue video waanze kuiposti. Ndio.
Mama, kuna watoto wengine ambao labda wako na talanta kama ya huyu kijana, watoto wako labda, ama ni huyu tu ndio ako na talanta katika familia yako?
Katika familia yangu ni huyu kijana tu ndio ako na talanta. Mwingine anafanya ako hata wako naye anafanya grade 9. Na niko na msichana anafanya grade 7. Lakini nimeona ni huyu tu ndio ako naye. Kwa nyumba yangu niko na watoto 8, lakini wengine wameolewa, wengine wako shuleni. Wakati alichukua hii talanta yake watu walikuwa wanamchekelea sana. Hata wakipita huko wanasema, "Ai, Wilson, kwani umeshikwa na wazimu?" Anaenda juu ya kitanda, anainua tu juu, anamwambia mama, usikie vile nasema. Sasa nikamwambia, na niko na hii Motorola. Sasa nitafanya aje? Akasema acha niende kwa mandugu zangu. Mandugu zake walikuwa wanampiga wakaweka TikTok. Ameenda mbali lakini kama hajaonekana sana.
Okay.
Wakati alikuwa ananiambia uninunulie simu, nikamwambia wacha basi nitafanya juu na chini, nitakununulia tu.
Kwa hivyo alikuwa anahitaji simu labda ya kufanya mambo ya TikTok.
Alikuwa anahitaji simu Akifanya. Hata kuna watu wakati alienda Kabarnet, kuna mtu mwingine alimwambia ujue uko na simu alafu ingia hapo ndani. Sasa ubaya hana simu.
Okay.
Kwa sababu tu ya uwezo tu ya familia.
Na mzee labda hana smartphone ama ndugu zake wakubwa?
Kuna mandugu wako nazo, lakini na watu wanaendaenda, hawakai naye sana.
Hawana ile time.
Hana time ya kukaa, ni saa zile tu majioni, saa zingine usiku, kwa sababu hana time ya hiyo masimu sana.
Oh, kwa hivyo kijana akiweza pata simu nzuri ya kufanya TikTok itakuwa vyema kabisa.
Ataingia Sana.
Aha. Ndugu.
Ndio.
Sasa nataka sasa upige kitu moja safi, sorry. Chukua. Nataka sasa utufanyie taarifa moja mzuri sana, angalau wastue majamaa pale nje, pale TikTok, tunataka tuwashe moto.
Ndio.
Ndio wajue kwamba pia huku Magadi hata ingawa kwamba kuna joto jingi, pia kuna pia watu ambao wanaweza washa moto
Si tumezoea.
Wapo.
wa talanta.
Ndio.
Kwa hivyo uwanja ni wako.
Asante. Kabla sijaanza, ningependa kuwapa habari fulani kuhusu jinsi wanafunzi wa wasichana huku hatujakuwa tukipokea ripoti nzuri kwa wasichana kupata mimba. Sasa mwalimu aliamua kuwaahidi wasichana, kuwashauri kuachane na hiyo maneno mpaka siku moja akaniambia wacha nikuandikie habari fulani nione kama wanafunzi watasikia wanafunzi wenzao. Ndio.
Kwa hivyo wanafunzi katika eneo hili kumekuwa na shida hilo ya wasichana kuniradhi kupata mimba ya mapema.
Ndio. Ndio.
Sana.
Aha.
Sasa mwalimu akaamua acha nikutengenezea habari fulani nione kama wanafunzi watamsikiliza mwanafunzi mwenzao.
Aha.
Ndio.
Twende kazi.
Mtazamaji, hii ni tafakari iliyonichukua muda wa takriban mwezi mzima kuwaza na kuwazua kuhusu baraste ya kila mjaa mwenye lengo la kufaulu maishani. Katika hili nimelipa kipaumbele jinsi wanafunzi wenye maono mithili ya nyota ing'aayo alfajiri kuashiria nafasi mpya kwa wote kujilinda na kuhakikisha wamefuzu ya kujizolea ushindi kielimu. Katika kila shule nchini Kenya, walimu na wote wenye nia njema kwa wanafunzi wao wapendwa hujitia za mchwa kuhakikisha wamepata elimu bora kwa ujino na ukucha. Furaha yao ni kuwaona wana wao wapendwa kimasomo wakiishia kuwa wanajamii muhimu kama vile walimu, madaktari, rubani, wakunga, wahandisi pamoja na wengine kwenye siku za usoni. Hata hivyo, mtazamaji, ndoto na matarajio huishia kuwa hasa pale mambo yanapoanza kwenda visivyo. Machozi yao ya moyoni huanza kutiririka bila kisitiri wanapoambulia kupata asubuhi moja kugundua daktari tarajiwa ameringwa mimba au mhandisi tarajiwa tayari ana mchumba kisiri. Hapa huwa dhahiri shahiri kuwa taharuki kuhusu malengo ya mhusika huzuka pamoja na hatima yake kusalia kuwa kitendawili ambacho ni adimu na nadra kukitegua. Mkunga tegemeo wa kesho hujipata katika hali ya ati ati. Vilevile itakuwa vigumu kuingia akilini jinsi binadamu mwenye akili timamu na mawaidha kila kuchao kuishia kufanya maisha yake kuwa kama mpira wa kandanda ugani Etihad ama Old Trafford au CTR ielekezwayo popote na upepo.
Ili nisiwe mwingi wa hisia chungu zilizonijaa moyoni, na wasihi wanafunzi wenzangu wapate kujua kuwa majuto ni mjukuu na huja baadaye. Mawaidha haya pia ni almasi isiyopatikana kirahisi. Swala la mwana kubeba mwana mwenzie tumboni au kutotilia masomo maanani ni mtego ambao kujinasua ni hekaya za Abunuwasi. La kuavya mimba pia lisisikike miongoni mwetu na iwe nadharia ambayo kihalisia haipatikani. Na mtazamaji, kufikia hapo naomba kukomea hapo kwa sasa. Jina langu ni Wilson Supeet na ombi langu kwa Mola Mterehemezi ni kunikirinia maisha, neema na uwezo ili usoni nipate kufikia lengo langu la kuwa mwanahabari tajika na mwenye asasi za juu ulimwenguni. Inshallah.
Vyema kabisa, chukua tano bana. Mtazamaji wa Nadupa TV, nafikiri kwamba umedua pale kwenye runinga, manake kijana ametema madini kutema. Kwa kweli yote yanatoka akilini, hajasoma kutoka kwa karatasi ambayo unaiangalia hapa. Hamna ile tunasema kwamba ni script. There is no script here. Kila kitu imetoka kwa akili. Kwa hivyo kwa kweli talanta ipo na hakuna kubahatisha. Hakuna kubahatisha kabisa. Kijana ana talanta ya kutosha na kwa kweli yuko katika grade ya 8. Akiingia katika senior secondary, nafikiri kwamba sasa hapo atakuwa anaelekea kuungua. Akiingia chuo kikuu, nafikiri kwamba atatoka moja kwa moja kuingia kwenye BBC, manake kijana ameiva ya kweli bila kubahatisha. Mama, naona kwamba kijana kwa kweli ako sawa kabisa.
Niko sawa.
Na najua kwamba moyoni mwako unahisi kwamba kuna furaha nyingi.
Sana. Namwombea.
Unamwombea kabisa.
Namwombea kabisa.
Na najua kwamba maombi ya mama kwa kweli hufika, manake yanatoka kwa moyo na anataka kwamba mtoto ambaye amemlea ama labda amembeba kwa miezi 9 na akamlea kwa hiyo miaka mingine yote mpaka akawa mwanafunzi mzuri katika shule, kwa kweli ni ombi lake kwamba ataweza kufaulu maishani.
Sana. Sasa.
Bwana Wilson, sijui kama una taarifa nyingine ama
Naam. Ninayo.
una nyingine?
Ndio. Nitawapa habari ya michezo ambayo yalinifanya hadi nikafika Baringo, kaunti ya Baringo, mji wa Kabarnet, na nikasoma habari pale Showground na iliwafurahisha wengi. Ilikuwa ni muhula uliopita katika michezo za mipira. Ilikuwa hivi. Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa zetu za kweli tendeti na za kuaminika. Hii ni stesheni yako maarufu na uienziwe Nadupa. Hata hivyo mtazamaji, sio mwingine bali ni mie wenyu Wilson Supeet tayari kwa taarifa hizi. Ningependa tuanze na habari za hivi punde ambapo ni kwamba mwanzo wa ngoma ni lele, au utalazimika kukubaliana nami kuwa ndipo ukoko unaanza kualika maua. Huu unaashiria mwanzo wa michezo ya mipira katika shule za msingi na junior nchini Kenya, makala ya mwaka 2024. Hii leo katika mji wa Kabarnet katika uga Showground, kaunti ya Baringo, iwapo kope zangu hazitapepeseka kuzidi kawaida, naona wazi kuwa yaliyopangwa yamepangika. Nyuga zote za soka, voliboli na hata netiboli zinaonekana kusalimu amri na kustahimili uzito wa wachezaji pamoja na mashabiki ambao tayari wamechukua nafasi zote. Mechi mbalimbali zinatarajiwa kupigwa pindi tu kikorombo cha refa kitakapopulizwa kupisha wote wenye nia ya kujitetea na hata kujinyakulia mataji ambayo ni leseni ya kiwango kitakachofuatia. Na mtazamaji, kufikia hapo naona muda umetupa kisogo, na ni kweli waliosema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho hawakutuhadaa wala kutulaghai. Nami kufikia hapo sina la ziada, ila ni kusema tu asante kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho kwenye runinga hii ya Nadupa, runinga station nambari 1 kote nchini. Siku zote wananiita Wilson Supeet.
Vyema, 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 vyema kabisa. Kwa kweli hiyo ni taarifa ambayo imefanywa na ikaandikwa kwa ustadi, na kwa kweli nafikiri kwamba hiyo taarifa ni ya mwanahabari ambaye tayari anapokea mshahara katika kituo fulani.
Naam.
Manake najua kwamba wale wengi ambao wanatizama hawatakubali kwamba huyu ni mwanafunzi wa grade ya 8 katika junior secondary, lakini ukimsikiza sauti yake basi utafikiria kwamba labda amekuwa pale Citizen pale kwa backroom tu, hatujakuwa tukimuona, manake kijana ameiva kwa kweli. Labda kile tu ningependa kusema ni kwamba wale ambao wanatizama Nadupa TV na wamemwangalia kijana huyu Na pia wameona ile talanta ambayo ako nayo. Ukiweza basi kunyoosha mkono wako na kuweza kumsaidia huyu kijana itakuwa ni vyema zaidi, manake umesikia kwamba ako na talanta, lakini nafasi ya kuweza kuonyesha ile talanta yake labda kwa mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook, kwenye TikTok na vile vile kwenye YouTube, hana hiyo nafasi, manake ile simu basi hana, manake yeye ni mwanafunzi na labda pia mzazi wake hana nafasi, manake hii ndio simu ako nayo ambayo haiwezi kuyafanya hayo mambo. Kwa hivyo wale ambao wanatizama na ungependa kumsaidia huyu kijana, tafadhali unaweza kutufikia sisi Nadupa TV, na nitakuwa nakuandikia nambari hapo wakati utakuwa unatizama makala hii, na utakuwa unanipigia simu labda ndio tuweze kusemezana na tuweze kumsaidia huyu kijana angalau aweze pia kujisaidia maishani. Shukran zaidi, na labda yale ambayo ungesema maneno ya mwisho kabla tumalizie.
Kwangu mimi ningesema hivi, kama kwa wale wanahabari ambao wananitazama, hususan wanahabari wa runinga Citizen, akiwemo wakiongozwa na Rashid Abdalla na Stephen Letoo. Mimi siku moja ningependa kuonana na wao, tusemazane moja, mbili, tatu hivi. Na pia kuzuru runinga ya Citizen, sababu hii ndio runinga ambayo mimi naienzi na ninaipenda sana. Hata wanahabari wa runinga ya Citizen huwa hata wengi wao nikisikia sauti zao huenda nikakutajia majina yao. Ndio.
Kweli kabisa. Mama, sijui utaweza sema maneno gani ya mwisho ndio tumalizie, manake kipindi kimefika tamati.
Nasema asante kwa kuwa nanyi. Na pia ni shukrani. Naambia Enkai ashe. Naambia mwende mnisaidie kwa Wilson. Wilson hana uwezo wa kunini, ya kufanya hiyo, hana hiyo masimu na kwa familia. Lakini naomba tu Mungu Wilson asaidike. Aendelee na hiyo kazi yake. Naomba Mungu mnisaidie, mshike mkono mpaka siku ya mwisho. Nami nitakuja kusema asante.
Asanti sana kwa wale well wishers, mmesikia kwamba mama amesema tuweze kumsaidia kijana, na mimi nikiwa hapa niko tayari kwa wale ambao pia wako tayari kumsaidia kijana, basi aweze kuendeleza maono yake ya kuwa mtangazaji bora zaidi duniani. Niko hapa tayari, tushirikiane nanyi, tushikane mikono tuweze kumsaidia kijana. Wanasema kwamba ukiona vyaelea ujue kwamba vimeundwa. Nimekuwa wako Tarimo MJ, ukipenda zaidi niite Mekan Josephat Ole Sentirian aka Gaucho 10. Nimekuwa katika shule ya msingi ya Magadi. Nasema kwaheri kwa sasa.
Nadupa TV, dupoto olosho lang.